Huyo ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro ambaye alikaa takriban siku 3 polisi, lakini ndio ametoka, ndio ameachiwa usiku huu, na tunaona hivi sasa hapo.
Mheshimiwa, ena enkerai.
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa, kwa uchache tu. Pole sana.
Wala sijalia.
Pole sana mheshimiwa.
Asante.
Hebu tuambie.
Hamna shida. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kutoka. Nimepewa mdhamana usiku huu. Nilikamatwa tarehe 21. Kiuhalisia nilikuja kuripoti mwenyewe. Nimeletwa saa 8 usiku kutoka Karatu mpaka hapa kituo cha diplomasia. Na sasa hivi nashukuru kwamba nimeweza kutoka. Lakini kwa siku zote tatu sijaweza kula chakula na niliamua kutokula kwa sababu haina maana. Huwezi ukalishwa na mtesi wako. Kwa hiyo nimeamua kutokula na nipo salama. Nawashukuru Watanzania wote, wana Ngorongoro na wote waliopasa sauti. Tutaendelea. Niwashukuru sana waandishi wa habari, najua mmekuwa sehemu pia ya kupaza sauti. Nashukuru sana.
Siku ile mheshimiwa ulikuja mwenyewe lakini wakakukamata Karatu. Ulikuwa unaenda kujisalimisha, ikawaje wakakukamata tena ile hali ulikuwa unajifika?
Ndicho ninachoshangaa kwa sababu nilikuwa naenda kuuliza walichokuwa wananiitia ni nini. Lakini nashangaa kwa sababu baada ya kufika eneo la Marera Karatu, alikuja afande mmoja anaitwa Feo, akasema yeye ni msaidizi wa RCO. Akaniweka kwenye gari la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, wakanipeleka kituoni. Wamenihoji kwa zaidi ya masaa 5. Nimetoa maelezo yangu, lakini baadaye wakili wangu aliambiwa atoke kwa sababu bado hawajakamilisha taratibu zao, na ndipo wakaniweka kwenye gari muda wa saa 7:32 kutoka Karatu tukaja hapa muda wa saa 8. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Niwashukuru na niendelee.
Amepewa dhamana na atarudi tena kuripoti Jumatatu ya wiki ijayo. Kwa hiyo ina maana kwamba amepewa dhamana ya polisi kama taratibu za kawaida za kisheria. Kwa hiyo na kama alivyoeleza yeye mwenyewe, basi ina maana kwamba ataripoti Jumatatu na utaratibu mwingine utaendelea, lakini amepewa dhamana kwa ajili ya kutoka leo.
Na mashtaka yake yalikuwa ni yapi ambayo ameandikwa? Alikuwa na mashtaka gani?
Masharti ya dhamana hayakuwa ni kitambulisho pamoja na kwamba na kuwa na shilingi milioni 1 kama dhamana kawaida tu. Kwa hiyo haikuwa na masharti makubwa.
Ameshtakiwa kwa mashtaka gani labda aliandika maelezo?
Kimsingi ni kwamba kwa sababu ni awali ni makosa ya uchochezi, lakini nilichoona ni makosa ya uchochezi. Kwa hiyo sikuona kosa lingine.
Sasa kwa hapa
Wala hamna shida. Mimi nimekamatwa na unajua tatizo sijui likoje, lakini niseme kitu kimoja. Hao majamaa walikuwa wanasema kwamba mimi nimewakimbia. Sikuwahi kuwakimbia, nilikuwa nyumbani kwangu. Ninajua taratibu za kumkamata mtu, hasa kiongozi kama mimi ambaye ninaongoza wananchi 274,000. Walitakiwa kuniletea barua nyumbani au spika wa bunge.
basi tabala aongee, acha aongee.
Sawa, walitakiwa tu kuja kunijulisha kwa barua. Lakini muda wote wamekuwa wakivamia nyumbani kwangu. Sijui walikuwa wanataka nini. Lakini mimi niwashukuru wananchi wangu, niwashukuru Watanzania wengine kwa sababu najua wamepaza sauti, na kwa kawaida ukiwa upande wa wananchi lazima upate matatizo, na hii hainirudishi nyuma hata siku moja. Asante sana.
Mheshimiwa Mbunge, haujala kwa siku 3, hebu tueleze ilikuwaje hiyo?
Ni tamu.
Tueleze swala la kula lilikuwaje?
Nimejifunza kitu kingine kwamba binadamu unaweza ukakaa siku 3 bila kula na hutakufa. Na hata ningekaa siku 7 nisingekula siku 7.
Yes. Mheshimiwa Mbunge, kukamatwa kwako ilihitajika kwamba kupatikane kibali cha Mheshimiwa Spika.
Ulitakiwa
Ndio.
Kama mbunge lazima wanasema una ile kinga yako.
Na kinga. Ndio, ndio.
Je, ile kinga yako ilikuwa wapi bana mpaka tumeona ukiwa unalalamika kwenye mitandao? Kinga yako ilikuwa wapi kama mbunge wa CCM?
Ninachoshangaa mimi binafsi, wote wanajua polisi ndio wanasimamia sheria zetu, bunge linatunga sheria.
Niliamini kwamba kama walikuwa wananihitaji, na ndicho nilichokuwa nasubiri, wangemwandikia spika barua, alafu spika anijulishe. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 4 niliitwa kuhojiwa kuhusiana na swala la Loliondo. Spika ndiye alitoa kibali ya mimi kuhojiwa, lakini nashangaa leo kwa nini hawakusubiri mpaka spika watoe barua. Naamini kuna pressure za kisiasa, lakini mimi ni mwanasiasa, nitaendelea kuishi kwenye siasa.
Maelezo uliyotoa yalikuwa yanahusiana na tuhuma gani?
Tutakutana mahakamani.
Wewe mheshimiwa mbunge, tuliona kama ulirudi kutoka Karatu baada ya kufika Arusha mjini alafu karudi Karatu.
Mheshimiwa, kwenye
Sasa ilikuwaje kukamata wakati wewe ulienda mwenyewe kuripoti, kujisalimisha?
Tuwaulize walionikamata. Wananchi hawa wa Ngorongoro wajue kwamba mimi ni kiongozi wao. Hata nikikamatwa zaidi ya mara 10 nitaendelea kuwa na msimamo wao, kwa sababu mimi nimechaguliwa kwa ajili yao.
Asante.
Semekana kwamba mheshimiwa DC pia alikupigia simu ya wewe kwenda kujisalimisha.
Asiseme amenipigia simu, nilimpigia mimi simu, na yeye hawezi kuniambia mimi nijisalimishe. Mimi sipo chini yake, mimi nipo chini ya wananchi, na spika ndiye alitakiwa kuniambia nikajisalimishe.
Asanteni. Hakuna wananchi
Kama mawakili tulishapeleka kesi ya kuomba, kwa sababu si alikuwa hapatikani wala hatujua aliko. Kwa hiyo tulipeleka kesi ya habeas corpus mahakamani, na hiyo kesi yake itakuwa imekuwa taken by event, kwa maana kwamba ameshatoka na tumemuona, kwa maana yupo sasa tuko naye. Lakini kuna watu wengine ambayo bado wapo Karatu wameshikiliwa na ni wenyeji wa Endulen. Tunaendelea kufuatilia kesi yake kwa sababu kesi ipo mahakamani. Hiyo tumepeleka pia ya hao watu wengine 31 ambao tunawajua, na tunategemea pia kuona kwamba kuna mabadiliko au tutafuatilia kesi yao tuone mwisho wake itakavyokuwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba yeye ametoka, lakini bado kuna watu wengine ambayo wako ndani wameshikiliwa Karatu pamoja na pale Manyara Kibaoni. Kwa hiyo na kesi pia bado tunayo hiyo ya habeas corpus kwa hao watu wengine. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia tuone namna ya wale watu wengine kuweza kuachiwa. Kwa hiyo ni hilo tu tutaka tuweke clarification, na tutakuwepo kesho mahakamani pia kwa ajili ya hiyo, na tunataka watu waletwe mahakamani hao wengine.
Mahakama gani?
Wataletwa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa sababu application tumefanya Mahakama Kuu, na tumewaomba jeshi la polisi wawalete sasa mahakamani.
Na sisi kama wananchi wa wilaya ya Ngorongoro, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuona tena mbunge wetu, na tutazidi kumwombea ili aweze kuwa salama. Tunajua kuna changamoto ndani ya uongozi, lakini ni kupambana, na tutazidi kuwaombea ndugu zetu walioko ndani kwa sasa, nao watashinda kama mbunge wetu alipotoka. Kwa hiyo rai yetu sisi kama watu wa Ngorongoro ni waombe wananchi wote tuzidi kuomba Mungu, ni Mungu ndio anaweza kila kitu. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Sabore Ngarusi. Tunachojua sasa hivi katika huu ukamataji, tunajua wanatakiwa kutisha watu, kukamata watu bila hatia ili watu watishike kama wataweza kujiandikisha kwenda kumsomera. Lakini lengo letu sisi hatutajiandikisha, tutabaki Ngorongoro. Hatuna maamuzi hayo wala nia hiyo wala kufikiria au kutazama kwenda kwingine. Ardhi yetu ni Ngorongoro na ndiyo ardhi ya watoto wetu. Kwa hiyo hatuendi Msomera na hatutishiki. Tunajua wanaweza katukamata na sisi pia. Endapo kama watatukamata, hatutishiki, tutabaki pale pale na hatutasuilika. Sasa hivi huduma zote za kijamii zimekatazwa, pesa zetu zimehamishwa kupelekwa Msomera kwa lengo la kutaka kututishia. Miradi zote zimesitishwa. Sisi katika kata yetu ya Nainokanoka wamezichukua vyeza ya kituo cha afya, vyeza ya kukarabati madarasa, vyeza za kujenga sehemu nyingi zimepelekwa Msomera, lakini hatutaka tutoke pale Ngorongoro.
Jina anaitwa Parisais Marite. Tunataka tuiambie serikali ya Tanzania, sisi wananchi tunaposimama hapa, tuko watu wa Ngorongoro hapa, wako watu kutoka mikoa mingine. Tunataka kuambia serikali kama inachukua jukumu hili, watoto wetu wako maporini. Sasa hivi nimeongea na mke wangu hapa, anasema kuna watoto wangu watatu hawajafika nyumbani na mifugo hawajafika, wako mapolisi kule maporini, polisi jamii na polisi askari gemu wa mamlaka. Wapo watu hawana amani, wengine wameharibiwa nyama zao, Kule wanapolia manyama, mtu anatoa 300,000 yake anaenda kutengeneza afya yake na kunywa dawa. Watu wanaenda wanapiga risasi kule sehemu za Embaruai, watu wanakimbia maporini mpaka sasa hivi. Mimi nasema kama kiongozi Laigwana ni wa mila, watujui watu wetu walipo. Serikali kama wana lengo la kutuhamisha kwa njia hii haiwezekani, ni aibu kubwa kwa Tanzania. Tuna uchungu sana na mbunge wetu alikataa kula na bado akikamatwa tena, tupo magoti kwa magoti na bado tunaendelea. Kwa serikali yetu ya Tanzania, hii ni aibu, watu wanapotea maporini, hatuna hesabu ya watu waliokamatwa na waliopotea. Tunashukuru sana, msifiche hili, fikisheni kwa serikali.